Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi katika maisha mema na wala hatutaki tuishi katika maisha mabaya. Ndio maana dua ameifundisha yeye na ameinukuu katika Qur'ani neno anatutaka wakati wote tumuombe, tuseme Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. E Mwenyezi Mungu, tupe hapa duniani wema na akhera tukirudi kadhalika. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe wema, wakina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Hii ni dua anaisema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akinukuu watu wema mbalimbali waliopita kwamba haya ndio walikuwa maneno yao, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mapema nikuombe na nikukumbushe, yasipite masaa 24 isipokuwa umelisema neno hili japokuwa mara moja. Ndiyo dua jamia, addu'a shamil, dua yenye kukusanya kila unachokitaka, na kadhalika ndiyo dua yenye kukikataa kila usichokitaka. Usipate tabu kutafuta dua ndefu, dua yenye vilma vingi, hiyo hiyo tu, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na hata mtu akikwambia niombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe usipate tabu, mwambie Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, kwa sababu ndilo analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupate wema duniani, kadhalika tupate wema akhera tunapokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.